Mwingine juzi nime highlight ile pesa imetumika kwa health, ako na audacity ya kunipigia usiku usiku kuniambia that hata ile pesa yenye walikuwa watumie kwa kutatua mahitaji yetu wanaweza itumia mahali ingine na tuone chenye tunafanya. So naomba governor aangalie hiyo, na hawa arrogant leaders hatuwataki kwa ofisi. Na hii maneno sio mpya, ni maneno yenye tumekuwa sisi tukiongea, tukiambia serikali. Tumekuwa na mikutano tangu 2024 tunajadiliana na serikali sababu ya hii kitu. Sisi tunaambiwa ni siasa tunaleta, tunaambiwa hatujui chenye tunafanya. Sasa wananchi wameona, na kama vile nimekuwa nikisema, I have been saying mara kwa mara, the department ya health, their biggest goal inataka wakae vizuri on paper, looking good on paper, lakini ukikuja kwa ground vitu zinakuwa tofauti. Tumepata watu wengine very arrogant in that administration wenye wanatuambia hakuna kitu yenye tunaweza fanya.
Hii hospitali inatakiwa kufungwa kwa dharura, na wasipofanya hivyo, we are mobilizing all the other healthcare workers. Tutakuja tutaondoa wahudumu wa afya katika hospitali kama KMPDC ile ambayo inahusika kuregister facility, na pia wale ambayo viongozi ambao wanahusika, hata waziri. Hiyo hospitali isipofungwa, sisi tutaondoa wahudumu wa afya katika hiyo hospitali. Hii hospitali inaitwa level 4. Tunataka kuinvite Senate ikuje hapa iangalie kama hii ni level 4 na kama huduma ambazo zinatakikana kufanyika hapa ziko. Actually, this is a level 3. Is even not a level, it should be treated like a level 2. No, wodi ambaye inatakiwa kuwa separate ya watoto na wamama imewekwa pamoja. Watoto na wamama wanalala pamoja, wanatumia choo kimoja, na hata hakina mlango na hata mlango ya bafu haiko. Na hiyo ndio imekuwa sababu na kero kubwa kwa community hii, na wamesema warudishe waweze kukuja hapa. Maji yenyewe ni maji chafu, disturbed water, ile ambayo hata huwezi ona kitu, hata ukidrop hata shilingi, hata mawe ndani huwezi iona. Lakini hiyo maji ndio inatumika kupika, ndio inatumika kila sekta, hata wagonjwa ndio maji wanatumia kumeza dawa.
Ukiangalia hii Ishiara Level 4 Hospital haina ambulance. Ukiangalia kama saa hii mochari inafaa kuwa na miili sita, iko na miili 13, na ili hali wafanyakazi wanaambiwa wafanye kazi. Ukiangalia hii ni hospitali ambayo ingekuwa inafaa kuwa na shift ya mchana na usiku. Casuals unapata ni watatu usiku mzima, mchana ni watu saba. So kuna upungufu wa wafanyakazi katika hii hospitali ya Ishiara, hata haifai kuitwa level 4. Nilikuwa hapa on Wednesday nikiwa na mgonjwa last week, na ile mambo niliona hapa haikunifurahisha. Unapimiwa vipimo vyote kisha unatumwa nje ukanunue dawa. Jumatano niliweza kununulia my uncle dawa za 1600 na ili hali amelipa SHA.